24 TV, jina langu ni Samson Simoni. Ebana, tukiendelea kukuangazia matukio mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, na leo tuko mkoani Mtwara ambapo kumetokea ajali na kupelekea watu 14 kuweza kufariki dunia. Kwa mujibu wa kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, inasema taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Marco Elisha Gaguti kufuatia vifo vya watu 14 waliofariki dunia katika ajali ya barabarani iliyotokea tarehe 2 Januari 2022 saa 2:15 usiku katika kijiji cha Ludumbe, wilaya ya Newala, mkoani Mtwara. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara ACP Mark Njera, amesema chanzo cha ajali hiyo iliyotokea katika barabara ya Uchumi Mtwara Tandahimba Newala Masasi ni mwendokasi wa dereva wa gari hiyo aina ya Scania wakati aliposhindwa kulimudu na kwenda kuwagonga watu hao, hali iliyopelekea vifo hivyo na kujeruhi watu wengine 22. Mheshimiwa Rais Samia amemtaka mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Gaguti kufikisha salamu zake za pole kwa wafiwa wote, ndugu jamaa na marafiki, na anaungana na familia hizo katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Mheshimiwa Rais Samia pia amewaombea kwa Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu wote mahali pema peponi. Amina. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia amevitaka vyombo vyote vinavyosimamia usalama barabarani kuongeza juhudi za kudhibiti ajali hasa kipindi hiki cha mwanzo wa mwaka, na pia amewaasa madereva kufuata na kuzingatia sheria za usalama barabarani. Nia 24 TV, usahau subscribe, kulike na comment. Asante.